Tunaenda for lunch somewhere with my young sisters. Navaa viatu. Oh, with my young sisters and nawapeleka tunaenda wote, right? Okay. So this is the feet. Yeah, so let's get going. Basi, basi. How does it taste? Huh? How does it taste? Hiyo. Kumbe sawa, nitakwambia. Chakula kimeenda. Chakula kimeenda.
Sionekani, right?
Sionekani. Eti nyie, chakula kimeenda.
Ile bado kwa kuna mikono.
Ha?
Kama nitaamka kwenda kunawa mikono.
Kwani? Umeshiba? Yo, nimeshiba. And this was amazing too. Nataka nayo. Hata hapaonekani. Basi kwa mbele. Nakwambia na record random strangers. I record the places. The places. Hello. Life is better when you're sharing. Have a bit. Have a bit. Walai, hapa kuna light nzuri. Kwa tajiri, unataka kupeleka mtu James?
Yeah.
Unataka kwenda nyumbani sasa hivi?
Lakini sisi tulipea nini? Like nyie wote ni 15K, like the whole thing.
No. Ile siku tulipea shilingi ngapi, Mnira?
5K. 5K.
Ile siku tulipea 5K na tulikuwa watu wawili.
No, tulikuwa watatu mara tatu.
Unapewa muda. Unapewa muda, sio time. Na tumebaki na 8K.
Huh?
Tumebaki na 8K, kwa unaweza tukajazisha.
Yeah, 8K plus 5, nitaweka 5. Au niweke nani 2K. Nitaweka 2K kwa 10K.
Wewe tu.
10K, alafu 10K za. Nyie mademu hapo nyumbani, right? Unataka kwenda nyumbani?
Hawana HDR.
Hawana hiyo viatu.
Unataka kwenda wapi, Mnira? Niambie. Where do you want to go?
Unataka kwenda mlimani?
Everywhere. You need money.
Hmm?
You need to go everywhere with money. Yeah. Nilikuwa naona at this time. Bruh.
Ah, okay. Hivi tangu
Anguki. Oya, asije kapaa hapa.
Lol.
Tunashangaa anapanda juu.
Eti drop drop. Ah, no. No, let's go. Ah, no, no. Bruh. Huh? What?
Eh eh. Anaongea na nani?
I'm just confusing him.
Anacheka ama anakuta ni mbaba.
Yeah. I know I'm mkaka.
Huyu ni mbaba. The place is so nice.
Mbona unazunguka? Mbona unazunguka pale?
Ataija mwenyewe bana.
Haya,
How much? So, nimeenda Home City leo, kanunua dodoki. Hii ni haul. We, hii ni haul. Hii ndo maana ya haul. So, nikanunua dodoki la kuogea mdogo wangu and then hii hapa. So, haul, I mean Home City, I'm not like nikafikiri itakuwa like expensive kama Shoppers or somewhere else. Acha basi kelele. And then nikanunua stickers za nikiwa nasoma novel, ndio naweka. And napenda nani nikiwa nasoma niandike stuff ili niwe nakumbuka. Sababu naweza nikamaliza the whole novel, I'm like, hivi characters wa kina nani tena? I'm like everything. So, yeah. And then kanunua doki langu. And then pens mostly za mdogo wangu kwa sababu nazo zangu natumiaga na charge. So yeah. Kanunua hii. And then yeah, yangu. That's it.
And then tukapita sehemu tukanunua charger ya mama ya simu. And then what else? There is nothing else. Oh yeah, and then tukanunua viatu. Very nice shoes. Very cool, nice shoes. They look really nice. Yeah, so that's all about today haul. I don't think there's anything we bought other than those things. Yeah, it's a very nice shoe. Very nice. Can't wait to wear them, even though I feel like haitanitosha, but tutaona the day that I'm going to be wearing them. Then I will tell you how it looks. That's what? Zinakaa kubwa. Zinakaa kubwa. Dogo wangu anasema zinakaa kubwa.
Forehead kubwa.
Forehead. Kama za na. Oh my God.
Brenda amesema forehead yake kama hii buti. Njoo uone. Oh, njoo na panga. Yesu, mimi siwezi ambiwa hivyo.
So yeah, that's it.
Yeah, njoo. Hey. Bruh. Nini? Siwezi ambiwa hivyo.
Hamna, sijasema kitu kama hiko, huyo anadanganya.
Brenda amesema Forehead yangu ni kama hiyo buti.
Sijasema kitu kama hiko. Mimi nimesema kitu kama hiko. Embu just I haven't said shit. Embu bana, acha, acha. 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 It's so violent. Ah. So yeah, tutaangalia if this is working because hatutumiagi nani ya damu. So we are going to try it and then I don't know. We'll see if it works as the way. Acha! Yani ukikaa na nzi wengine, ukikaa na nzi wengine. Ah, takupulizia hii.
Nini?
Nani? So, tutaenda kuangalia hapa how it works. And what else? And the boots. So we have two things to try out tomorrow. So hivi ni usiku and I'm so tired as you saw, tumetembea kutoka Kutoka wapi?
Shocking.
Skaska. If anyone knows where Skaska is.
They don't.
Kutoka Skaska mpaka Tegeta Nyuki, like their pharmacy. And then ndo tukachukua Bolt bajaji mpaka home. Like tumetembea for a very long time. Almost Kibo. And then ndo tukapanda bajaji. So we're tired. Very luckily we are very, actually we are very full. We're still full. Tumekunywa maji and then tuka full instantly kwa sababu the way tulivyotembea everything finished on the road and then tukarudi tukanywa tu maji and then that's it. So yeah, we'll see you tomorrow. I mean next time on the next vlog, I guess. Bye guys. So nilikuwa naosha fridge as you can see. So after that naenda supermarket and market, sokoni na supermarket kununua vitu. So yeah, and I just finished ambavyo nilikuwa naviosha vya kuingia jikoni, vya kuingia kwenye friji. And then friji, as you can see, it's clean. Naingiza tu hivyo vitu and then niende sokoni nikanunue vitu and then nivilete nivipange. So stay tuned. We are done. We just need to clean here. As you can see, it's very dirty. So we need to clean it and then tuondoke, niende nika change and then niondoke niende nikanunue vitu. So yeah. We are tuko tumerudi nyumbani, so tuna unpack and then because this fridge is just empty. This fridge is very empty than my life. Very empty. Oh, check. So empty. So let's pack it up. Anyways, utaona there's a lot of stuff nimeleta. Nimeleta maziwa, nimeongeza mafuta, nimeleta popcorn, karanga. This is honey. Just leave it the way it is, by the way. Msijudge. Nimeleta eggs as normal protein, you know what I mean? And sausages.
Some of us are allergic to eggs.
So sausages tunatumiaga hizi. Achana mdogo wangu hajui hata anachosema. So sausage tunatumiaga hizi sausages and yeah. So huyu ni mdogo wangu, achana naye, ana akili. Empty in the head. Maziwa mgando yapo, so I didn't have to buy others. This we always blend tangawizi alafu tunaziweka kwenye fridge. It's much more easier for us. Kwa kila saa unakwaruza kwaruza tu all the time. So yeah. So let's restock this fridge because it's very empty. Thank you, young my young sister, and unpack. So hizi ni lemons and then viazi vitamu. As you know, we are on diet. As you know, we are on diet.
I like how you said that twice.
Yeah, hizi ni tangawizi, more tangawizis, carrots, broccoli, onion rings, onion whatever zile, zucchini, I don't remember the other thing. And then kuna nyanyas and hohos and then fruit, but nitaongeza fruits baadaye because apparently sasa hivi zimeisha sokoni in a very weird way. So hizi ni ndizi nyenyere.
So for tonight, nimeshaambiwa nimenyee kabisa because I'm very lazy and you know I made my nails kwa watu hataki kuziharibu, if you know what I mean.
I also have the same freaking nails. What do you mean?
Anyways, vitunguu saumu and yeah, let's restock this fridge of ours. So guys, as you see, tunaosha fruits, I mean vitu ambavyo nimetoka nao sokoni. Please, ukiwa unatoka sokoni, make sure that unaviosha kwa sababu you never know. Kwanza watu walivyovishika. And then huwezi jua huyo mtu alivyoshika alikuwa ameshika nini before that. So make sure you wash them. There are germs, oh, there are germs, okay? Make sure you wash before you put in the fridge. Na kabla huja put in the fridge, you wipe them. Like kusiwe na maji maji. Zisiwe na maji maji, you get?
I don't even have that common sense.
So make sure that you do that before you put your things in the fridge. Ah, okay. Okay, so tumeshaziosha, now we want to re-wash them. Hii sasa ni kutoa sasa tu zile remaining uchafu. So hapo unaosha and then unafuta unaweka kwenye fridge. So yeah. So nafuta and then tunaweka. Okay? Don't judge about this, by the way. Hii imeisha. Imerestock. Imerestock. Okay?
Oh, hello.
Lol.
Goodbye.
Ni kama uko ujinga na rekodi chochote chako.
Bro, nilikuwa nafikiri kunishikilia simu.
What? Mafuta unaweka. So ukiwa na restock fridge ili vitu vyako vikae for a long time. Because mimi napendaga tununuege vitu on Sundays afu vitu vinakaa for the whole week. So ona like tuna restock but ili vitu visiharibike tunavifuta, like kama vitu vyako viharibike unavifuta unaviweka kwenye fridge. Ukiwa vikiwa vina maji vinaharibika haraka. So that's a tip, okay? That's a tip for you guys, my bachelors ambao mna fridge nyumbani and you need to restock your stuff. Hey, hey. I'm sorry, nime kneel down for a long time. I'm tired. So, leo ni Easter guys, and well, kwetu ni kama kawaida, like it's like usual things. So tumefanya usafi and as you saw nimeenda market, nimerudi because jana sikupata muda kwenda. So leo nimeenda market, nimerudi and now I'm just restocking the fridge. After I'm done, I think sijui nitafanya nini, but yeah, after I'm done here, I think it's cooking breakfast because hivi tumeshaweka ndizi mzuzu kwenye air fryer. We are air frying it, we are air frying them. Tumesha chemsha sausage. I don't know. I think tutatengeneza na maziwa, chai ya maziwa. I don't know. It's just that we're so lazy cooking and for us we like the easy way out. We are lazy people, but we love eating, but we're lazy people. So, you know, the thinking of natakiwa sijui nifanye nini and stuff and stuff is just too much for us. So anyways, guys, tutaonana baadaye. Let me just restock the fridge because nahisi nikiwa naongea huku nafanya kazi it takes so much time, but I'll show you when I'm done of restocking it.
We are back with Brenda's vlog. These are the stupidities she bought. Section A is what I bought, but no one ever thanks me for that.
Lol. Anyways, sasa hivi afadhali kidogo, si ndio? Si ndio na?
Yes.
Yeah.
There are no fruits because she hates fruits.
No, I do not hate fruits.
You are laughing.
Hey guys, done, done, done. The fridge is very full now. I think for the entire week we are set. Hey guys, yeah. So tumemaliza kula, nikachukua some time off, nikapumzika kidogo, and now I'm just like watching a video. Kuna influencer fulani hivi namfollow YouTube. So every Sunday anapost, so I make sure that I always watch. Napendaga vlog zake. There are others, but ametoa kwanza, so kuna wengine after hii vlog nitawatch zingine while I'm doing something. That is, nimekuwa nikifanya hizi games, puzzles, and trust me, it's ni the best way to end your day. Like kama umechoka kama mimi right now, because nime clean, nimeenda sokoni, nimepanga friji, nimeosha friji, nimefanya laundry, nimekunja nguo, nimetengeneza breakfast. Like I'm just exhausted. Like oh my god, na baadaye jioni natakiwa nipike. So yeah, kuwa dada ni raha sana. Very fun, very fun. Yeah. Anyways, so I think tutaonana maybe kesho, Monday, Easter Monday, because for real I'm just tired. Maybe utaona, but utaona some of the clips labda nikishamaliza kupika or something, I don't know. But tutaona, we'll just see. But for now, let me just wind up with nimalize, ni just chill mpaka baadaye kwenye saa 11 ndo nianze kupika, nifanye vitu vitu and stuff like that. But for now, I think I'll just call it a day mpaka kesho for Easter Monday, and then tutaonana at that time. I'm like, ushaichoka? Nimechoka. I'm like exhausted. Nilikuwa nataka kufanya kazi fulani, but I don't see it. I don't see it for real. Nitafanya tu kesho maybe, ama on Tuesday. Because bye. So that's the influencer I always watch while doing my... By the way, nimeshafanya hii, this. Hii hapa nimeshaifanya. Nimefanya hii hapa. Nimefanya hii, nimefanya na hii hapa. So yeah. Hizi bado sijafanya.
Hey, so mimi na mdogo wangu tumekuwa tukirot kwenye kitanda, like it's currently 3, sasa saa 9. Yeah. So 2. It's currently 2 and we've just been on TikTok, Instagram, mimi, YouTube, like I've been everywhere. Like we're not doing anything, we're just rotting on the bed. So yeah, so that's the Easter to us. Like that's Monday Easter for us. So yeah, see you guys later, I guess. Let me nijaribu kuamka. Now I'm like feeling hungry and everything. It's currently 2, guys. 2, 2, 2, 2, 2. Oh my god. Yeah, bye.
Okay, so ile siku ya Easter we didn't do much. Tulikaa tu tukaangalia movie the whole day and that's it. I don't have anything else to add up on the day. Hata nilisahau ku video. We were just on the moment, tukaangalia movie mimi na wadogo zangu and that's it. So yeah, see you in the next one, guys. I think next week nitaongelea about, nitatoa educational video, so stay tuned and yeah, see you in the next one, guys. Bye. The next one, guys. Bye. Oh, also subscribe, like and comment down below kama mnataka nitoe any video educational that you want me to guys talk about. Let me know and I'll talk about it. See you in the next one, guys. Bye.